Dairy products right to your home.
Mazoezi afya, Life Fitness. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. Ya, mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo niko hapa maeneo ya Mabibo katika gym ya Doi Master Gym kwa Master Doi. Ya, tumekuja kuangalia mazoezi ya mabondia waliopo chini ya Master Doi na kupiga nao story mbili tatu katika harakati zetu hizi za mchezo wa boxing nchini Tanzania. Kaskazi. Niko hapa na mabondia wa Master Doi Master ambaye yani yeye kusema kweli huyu ni bondia ambaye amekuja kuwaadabisha na kuwastaajabisha wakongwe ambao aliwakuta katika fani ya boxing nchini Tanzania katika uzito wake kwa sasa. Boksa wetu huyu wa Tanzania ambaye hivi karibuni juzi kati alipata mechi moja nje ya Tanzania ambayo alienda kucheza nchini Ghana. Kusema kweli ile mechi kwake ilikuwa ni ngumu sana na ndio mechi yake ya kwanza kwenda kuicheza nje ya mipaka ya Tanzania. Ile mechi yake kusema kweli mimi binafsi nilimsifia sana na nilimpa respect kusema kweli, kutokana na kwamba aliicheza kwa jinsi alivyoicheza sikutegemea. Baada ya raundi 11 refari ilibidi avunje lile pambano, lakini dogo alikuwa bado anataka kuendelea ili amalize raundi zote. Kusema kweli ile jinsi ujasiri aliyouonyesha na namna ya kucheza ile mechi, mimi kusema kweli nilimsifia sana na nategemea kusema kweli katika kipindi cha mechi zinazofuata nategemea atafanya vizuri zaidi ya hapo alivyofanya. Anahitaji pongezi, anahitaji ujasiri. Lakini tukija katika harakati zetu za mchezo hapa, ligi yetu hii ya boxing hapa nyumbani, wapo wengine ambao wanamletea upinzani na yeye mwenyewe anawaletea upinzani, lakini binafsi yeye mwenyewe anasema anawataka, anawahitaji, anawasubiri sana kwa hamu sana. Yuko katika maandalizi kuhakikisha kwamba yani anawaonyesha kwamba yani yeye ndio huu wakati wake, hao washikaji wakati wao umepita. Hebu tumsikie kwanza yeye mwenyewe anasemaje, anatuambiaje kadha na kadhalika, au sio? Kaskazi, mambo vipi?
Mambo poa tu, niko poa.
Habari ya mazoezi?
Baada ya mazoezi namshukuru Mungu tuko sawa.
Jitambulishe kwanza, unaitwa nani? Unacheza uzito gani? Umeshacheza mechi ngapi mpaka sasa?
Kwa jina naitwa LOREN JAFERT. Nachezea uzito wa kilo 55 super bantamweight. Na kwa sasa nina mechi kama 15 hivi ambazo zipo kwenye box leki. Lakini ni ukweli kwamba nimecheza mechi nyingi sana, lakini kwamba sijaingizwa box leki. Lakini katika mechi ambazo zinajulikana na zinatambulika ambazo tayari ambazo zipo katika rekodi yangu ni mechi 15 au 14 kama sikosei. Na nimesahau au nimeshindwa kuziorodhesha mechi zote kwa sababu nimecheza mechi nyingi sana. Na mechi nyingi sana sijaingizwa kwenye rekodi.
Vizuri sana. Katika hizo mechi 15 umeshinda ngapi? Umepigwa ngapi? Umedraw ngapi?
Nimeshinda mechi 10, nimedraw mechi 2, nimepoteza mechi 3. Na hii mechi ya tatu ya mwisho nimepoteza nilivyoenda nje. Lakini kwa nilikuwa nishaahidi kwa sitaweza kupoteza mechi hapa Tanzania, na hadi leo toka nilivyoamua kipindi nina miaka miwili nyuma sasa sijawahi kupoteza mechi hapa Bongo. Na nimeshasema kwa siwezi kupoteza mechi hata nikicheza na bondia yoyote wa hapa Tanzania.
Vizuri sana. Lakini mimi binafsi jinsi ninavyoona kwa hapa nyumbani Tanzania, boksa gani ambaye yani wewe sasa hivi unahitaji ucheze naye ili uonyeshe kwamba yani wewe kweli hauna mpinzani katika hiki kipindi cha sasa?
Kwa sasa kuna bondia anaitwa NASIBU RAMADHANI, kwa sababu nishawahi kumtaka kwa kipindi kirefu sana. Ni kama mwaka mmoja na nusu au miaka miwili ya nyuma iliyopita nilishawahi kumtaka nicheze naye, lakini naona kuna mizungusho mingi mingi. Anacheza fight na nyingine na watu na mabondia wengine ambao ni wa kawaida sana na anashinda, lakini sijaona maajabu yake. Lakini naona ananikwepa kwepa sana, na bado nasikia chini chini huko kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii kwa anaongea anaweza kucheza na mimi na anaweza kunipiga. Sasa msema ukweli ni ulingo, msema ukweli ni lingi. Naomba promoter yoyote anayeweza kuandaa fight hiyo aeke fight na aeke mzigo mezani, nitapanda ulingoni na kumdondosha bondia huyo.
Vizuri sana. Lakini sasa kutokana na katika kipindi hiki cha sasa hali jinsi ilivyo kwa wanamichezo wa sasa wa boxing nchini Tanzania ni kutokana na kwamba inakosa promotion, kutokana na kwamba mabondia wenyewe wanakuwa wana ile tabia ya kuogopana wao kwa wao. Njia mojawapo ya kuogopana na kukimbiana Utakuta kama vile wewe unamtaka kucheza na NASIBU RAMADHANI, anajitokeza promoter. Promoter akija hapa unamtajia pesa nyingi sana. Sasa ile pesa inapokuwa nyingi sana inaonekana kabisa kwamba yani unakuwa unamuogopa NASIBU RAMADHANI. Kwa sasa watu huwa wanamkimbia NASIBU RAMADHANI kwa njia kama hiyo. Umeona yani wanakuwa wanataja pesa ambayo inakuwa ni nje ya uwezo wa promoter. Umeona maana? Kwa njia kama ile ni njia mojawapo ya maboksa nyi wenyewe kuogopana na kukimbiana. Je, wewe kama wewe unasemaje katika swala kama hilo?
Kiukweli mabondia wa design hiyo wapo wengi sana, lakini pia ye mwenyewe Nasibu naona kama ni mmoja wapo, kwa sababu ni mara nyingi ambapo promoter amemfuata naona anazungusha zungusha, ikiwemo kutaja hela nyingi ili mradi akwepe kucheza na mimi. Lakini kwa mimi hapa nita maintain hela ambayo promoter anahitaji kibiashara kwa faida yake yeye, ili na mimi nipate mchezo wa kucheza na NASIBU RAMADHANI. Na najua kabisa hawezi kutoka na hawezi kushinda kwa njia yoyote. Na sio NASIBU RAMADHANI peke yake, na uwezo wa kucheza na bondia yoyote Tanzania na nje ya Tanzania. Na nitajitahidi kuhakikisha katika mapambano ambayo nimepoteza sitokuja kupoteza pambano lingine lolote, kwa sababu siku zote unajua mnyama akishakuwa ameng'atwa anakuwa ana kidonda, yani anakuwa na hasira. Ni boxer ni mnyama, yani kwamba nishang'atwa, nishaye kushinda, nishaye kupigwa, nishaye kudraw. Kwa hiyo maumivu yote ya ulingo najua. Sifikiri kupoteza tena pambano kwa wakati huu. Nafikiria kufanya vizuri na zaidi ya vizuri. Nina ndoto nyingi za kuwa hata bingwa wa dunia. Sasa sifikiri kupoteza tena pambano nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania.
Asante sana. Mimi binafsi nakutakia kila la heri na nategemea mambo yatakuwa fresh zaidi. Na ikitokea chance promoter amejitokeza ukacheza na huyo NASIBU RAMADHANI, na nategemea mechi kusema kweli itakuwa nzuri zaidi na italeta msisimuko katika harakati zetu za mchezo wa boxing Tanzania, au sio dogo?
Ndio.
Hapa nipo na master mwenyewe Doi, nimsikia anasemaje katika harakati za kuandaa na kuwaweka fresh vijana wake. Master, mambo vipi?
Poa, anakuaje?
Habari ya mazoezi
Da, namshukuru Mwenyezi Mungu.
vipi? Unaonaje vijana wako vipi, fresh au?
Wako vizuri.
Wewe kama wewe unasemaje kutokana na jinsi kijana wako jinsi alivyo na maendeleo yake na maboksa ambao wanaotegemea kucheza nao hivi karibuni?
Ah, yuko vizuri, ana kazi hata ikija leo, si nacheza.
Vipi, unaona kweli anaweza kucheza na NASIBU RAMADHANI?
Uwezo anao.
Anao. Unaweza kunidhibitishia vipi? Kwa sababu gani mimi kama mimi huyu namuona kusema kweli NASIBU RAMADHANI ni bondia mkongwe wa muda mrefu kitambo. Sawa man. Na huyu dogo ndio kwanza anachipukia. Wewe kama wewe, hebu niambie unamwandaaje boksa wako katika kukabiliana na bondia ambaye ni mkongwe kitambo sana, amekula chumvi yule.
Wakongo tushapigana nao.
Umeona?
Tumepigana na Chichimawe, nadhani wao wenyewe wameona.
Umeona?
Na NASIBU RAMADHANI na Chichimawe kapigwa NASIBU RAMADHANI KO raundi ya 9. Yaani bado sijapata yani mdhamini wa kunisaidia kusufa, lakini sio swala la kuteni, kuteni iko vizuri.
Aha, vizuri sana. Kuhusu vifaa kama nini?
Kuna glavu, mabegi kama ulivyokuja umeona, si unajua. Clip bandage, gram sheet, si unajua.
Sawa sawa. Kwa hiyo una uhakika kabisa kwamba ukipatiwa vifaa vya uhakika.
Glavu nini, vifaa vile vyote vya kimichezo. Mimi kazi kazi, si unajua, kwa sababu kipaji kanipa Mwenyezi Mungu kwamba hamna kocha kwamba sija challenge nao. Makocha wote nisha challenge nao na kwamba wananitambua. So anitambua vizuri tu.
Asante sana.
Right to your home.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Life Fitness. Showtime. Mazoezi afya. Muda ndio huu. Mazoezi afya.